Nao wachambuzi wa masuala ya kisiasa na kijamii, na tukiuakisi ama tukiuangazia uchaguzi mkuu wa kuchagua madiwani, wabunge pamoja na rais. Na kama tujuavyo ni kwamba matokeo yameshatoka karibu sehemu zote isipokuwa maeneo machache ambako tume imebainisha kwamba uchaguzi utarudiwa. Na kwa mantiki hiyo basi tunaangalia tathmini kwamba ni kwa kiasi gani uchaguzi huu umefanyika kwa ufanisi na kuna changamoto gani na mambo gani tujifunze ili uchaguzi ujao basi tuweze kwenda katika mstari ama katika njia iliyonyoka. Hapa ninaye Musa Mnyeti, mchambuzi wa mambo ya kisiasa pamoja na jamii, karibu sana.
Asante sana.
Halikadhalika naye Abdul Karim Atiki, karibu sana.
Asante sana Elia.
Naam, tumesema kwamba Watanzania wameamua na tayari tunaye rais mpya mteule Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Labda kwa ufupi tuzungumze tathmini, tunaonaje uchaguzi jinsi ambavyo umekuwa? Tuanzie kwako Bwana Mnyeti.
Asante Mr. Victor. Cha kwanza ni kwamba dunia inajua kwamba rais wa awamu ya nne wa Tanzania Mr. au Dr. John Pombe Magufuli wa awamu ya tano.
Watano.
Sasa kwa sababu hizi takwimu ziko kwa mujibu wa sheria, maana tume ikishatamka ni kwa mujibu wa sheria kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli ameshinda kwa asilimia 58.46. Vivyo hivyo mpinzani wake wa karibu Mheshimiwa Lowassa ameweza kujishindia milioni 6 ambayo ni sawasawa na asilimia 39.97. Sasa tukijadili mambo yalivyokuwa na baada, ni kwamba uchaguzi wa mwaka huu ni historic, ambapo changamoto zilikuwa nyingi, ushindani mkubwa, lakini pia raia wamekuwa wenye kujiamini zaidi, maana watu wameonyesha hisia zao waziwazi, ushindani ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba kwa hatua hii ya awali nchi yetu imevuka salama, maana ukiangalia kuanzia ubunge, udiwani na urais, flow ile ya matokeo inaonyesha kwamba CCM baada ya kutikiswa sana walijipanga. Niliwaona katika mfumo wa uombaji kura kupitia media mbalimbali, waliimarisha sana. Kwa mara ya kwanza wametumia mfumo wa kisasa zaidi kuomba kura kielektroniki. Kwa hiyo hiyo iliwapa muda bora zaidi wa kuwafikia wapiga kura. Lakini pia hauwezi ukawaacha Chadema. Chadema wamejipanga, wamefanya kampeni bora yenye mtikisiko, lakini pia imeweza kuonyesha kwa mara ya kwanza kwamba viongozi muhimu na wakubwa katika chama tawala wameweza kuhama. Maana ukisema Kingunge sio mtu mdogo, Mheshimiwa Lowassa sio mdogo, Mheshimiwa Sumaye, wenye viti wa mikoa wakina Msindai na wengine sio watu wadogo katika siasa za Chama cha Mapinduzi.
Wenye viti wa mikoa wale.
Kwa hiyo ile courage ya kucross line kutoka kwenye maeneo ambao wamekulia maisha yao yote kwenda upande mwingine ambapo hajawahi kukaa hata kwa miezi 6 ilikuwa ni swala la changamoto. Kwa hiyo tumefurahia changamoto zile, at least democracy imeweza kusimama na dunia imeweza kuwa attracted na uchaguzi wetu kuchungulia.
Sasa.
Lakini pia wakati napitia baadhi ya magazeti ya kimataifa, gazeti la New York Times la Marekani limeripoti vizuri kwamba uchaguzi umeenda vizuri, na kwa magazeti ambayo yako tayari kwenye mtandao, ukigoogle Tanzania election 2015
Lini? Kwa leo ama kwa Yaani namaanisha kwamba hayo magazeti ni kwamba hapo kabla ama sasa baada ya matokeo kutoka.
baada ya matokeo, mfano ile Star nani New York Times limesema Magufuli declared winner katika uchaguzi wa Tanzania.
Aha. Sawa sawa.
Unaona, ingawa mtu wa Guardian akasema declared winner, lakini kulikuwa na lawama za wapinzani. Sasa ni changamoto, dunia imeweza kuvutika kwamba uchaguzi na dunia ilikuwepo Tanzania kuangalia mambo yetu.
Sawa sawa. Asante Bwana Mnyeti. Bwana Atiki.
Mi nadhani uchaguzi huu umefanyika katika hali ya utulivu, katika hali ya amani. Lakini pia uchaguzi huu umekuwa tofauti na chaguzi zote zilizowahi kupita katika miaka ya nyuma, kwamba kwa mfano mwaka 95 kulikuwa na mtu alicross corridor, Agostino Lyatonga Mrema yule mzee, na alileta changamoto kubwa na kwa kweli ili amsha upinzani, kwa sababu kwa Zanzibar naweza kusema kwamba kule wao walikuwa wameadvance zaidi, kwa sababu mtu aliyetoka kuna upinzani alikuwa na tayari ana level ya prime minister. Chief minister kwa Zanzibar ni kama prime minister kwetu, kwa sababu ni level ya waziri mkuu. Kwa hiyo huku tulikuwa bado hatujapata, japokuwa Mrema naye kidogo alikuwa anajulikana, Na zile siku zake 7 na nini alileta changamoto, lakini safari hii kumekuwa na sio maanake ametoka waziri mkuu lakini sio mmoja, wawili. Alafu bado kulikuwa na mawaziri wengi tu pia walijumuika.
Pia kama alivyosema Bwana Mnyeti hapa kwamba akatoka pia na kada mkongwe aliyetumikia chama kwa miaka zaidi ya 60.
Hilo sio jambo la kulidharau hata kidogo, na alitumika kama turufu nzuri. Na amesema Mnyeti kwamba CCM imetikiswa na imetikisika kwa sababu itabidi wajipange vizuri, kwa maana mpaka uchaguzi tangu umeanza mpaka leo hakuna mpinzani aliyeweza kupata kufikia, maanake mimi naweza nikasema 40%. Sasa amepata takriban 40%.
Ni kama 40, maanake 0.97 ile kwa wanahesabu ni
Ni 40. Kwa hiyo haijawahi kutokezea katika historia ya uchaguzi katika nchi yetu ya Tanzania mpinzani kupata 40%. 40% si jambo la kudharau hata kidogo, ni jambo zito na ni jambo kubwa.
Kabisa kabisa.
Lakini vile vile Watanzania wenyewe wamekuwa wawazi. Yaani zamani labda upinzani haujapata nguvu sana, yani mtu kusema yuko opposition basi mnamwangalia sana, huyu mpinzani, yani kama mnamshangaa shangaa hivi. Lakini sasa hivi watu wanajitokeza wazi, viongozi si aibu kutoka kwenye chama kimoja cha siasa kwenda chama kingine cha siasa. Madamu umeona huku, umeona mambo sio mazuri, malengo yako hayafikii, dira ile unaona haikuweke. Kwa hiyo kwa Tanzania imekuwa ni jambo ambalo la tofauti na nchi nyingine. Kongo, Brazzaville, Denis Sassou Nguesso anatangaza kuendelea, ameshatawala muda umepita, umeisha, lakini anatangaza kuendelea, na pia umri haumruhusu kwenye mazingira ya kikatiba ya nchi yao, lakini pia anataka kubadilisha katiba, umri umruhusu, lakini yule mpinzani amemwekea house arrest. Yule ambaye anapinga ile referendum ya kura ya maoni kusudi Sassou Nguesso aendelee, amezuiwa katika nyumba na hapelekewi hata chakula. Chakula alipelekewa na balozi wa Ufaransa kwa sababu yule ana uraia wa nchi mbili. Kwa hiyo Tanzania ni tuseme, mimi naweza nikasema Wakristo wanasema Bwana Yesu ni wa ajabu, na mimi nasema Watanzania nao ni wa ajabu.
Kabisa kabisa.
Ni Watanzania ni taifa la ajabu ukilinganisha majirani zetu karibu wote. Mention any country katika nchi 8 zilizozunguka Tanzania ambayo haijapata msukosuko wa kumwaga damu watu. Nenda Kenya, nenda Uganda, nenda sijui Kongo, nenda Rwanda, nenda Burundi, nenda Malawi, kwa hiyo nenda DRC Congo, nenda Mozambiki, kote ni madoa madoa ya damu. Lakini Watanzania tumeweza kufanya zoezi hili kubwa.
Sawa sawa. Kwa tunaweza kusema tumefanya zoezi kwa ufanisi.
Armando Guebuza alikuwa rais wa Mozambiki, ameusifu sana uchaguzi wetu na ametusifu sana Watanzania. Hata Goodluck Jonathan kwa hakika kabisa. Yeye alichosema Goodluck Jonathan amesema tu kwamba jamani, anayeshindwa akubali kushindwa. Jamani, hebu tufanye utaratibu huo. Maana yake naye kule alishindwa, akampa mkono Muhammadu Buhari, akakubali kushindwa.
Na akakubali kushinda.
Sasa wa Nigeria wameanza kutekeleza nini utaratibu huo, na sisi bila shaka tutafika. Kwa Watanzania mi naona kwamba tuna sisi wenyewe walioshinda na walio bado mitaani, kwa sababu fujo bwana sio kwa viongozi. Viongozi alioshinda na alioshindwa wanaweza utaratibu, na Raila Odinga amempongeza Mheshimiwa Magufuli, amemshauri, anasema rafiki zake wote, Lowassa ni rafiki yake pia, na amesema kwamba anaweza akamshauri kwamba kama anaona haki yake ya kuipata vizuri, basi atafute utaratibu wa kisheria kuidai haki yake katika ngazi za kisheria. Anasema yeye nani, Raila Odinga anasema mimi nilishindwa, nilienda mahakamani na mahakamani nikashindwa, lakini Kenya inakwenda mbele na maisha yanaendelea.
Na maisha yanaendelea.
Kwa hiyo mimi nadhani ni wasifu wa Tanzania, lakini pia ni msifu Bwana Ramadhani Kailima, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi, na Jaji Damian mstaafu Damian Lubuva. Hawa ni mashujaa wetu. Hawa ni mashujaa wetu kwa sababu walikuwa kwenye steering na wamekutana na changamoto nyingi, misukosuko mingi, kwa hekima, bila jazba. Na unamuona jaji alipokuwa anazungumza, malalamiko alipokuwa anakuja, kwa hakika hawa watu ni gifted. Hawa watu Mwenyezi Mungu amewajalia, tuwaombee Mwenyezi Mungu. Sisi wa Tanzania hatuna cha kuwalipa, lakini kwa hakika hawa ni mashujaa wetu, pamoja na wanasiasa wetu, pamoja na opposition Ukawa. Na kwa maana safari hii Ukawa wameweza kufanya vizuri, kwa maana angalia hata kama chama cha wananchi CUF kilikuwa hakipati viti vingi huko, lakini angalia kina viti vingi.
Yaani sasa hivi kina viti vingi kabisa.
Kwa hiyo ina maana ule umoja Katika opposition umesaidia sana. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo opposition is healthy. Opposition katika nchi, upinzani katika nchi Ni afya katika nchi.
Ni afya.
Kwa hiyo mimi nadhani.
Sawa sawa. Naam.